He's my everything mwanangu.
Jesus Baba.
Simama vizuri, simama vizuri Jacqueline.
Jesus Kanisa.
He's my everything. Jacqueline, simama vizuri, angalia kamera. Ehe, alafu Godliver sasa ehe.
Kwa majina naitwa Jacqueline, natokea Ngusero.
Amina Jacqueline.
Na shuhuda moja.
Eh.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mapepo.
Mhm.
Baada ya kukanyaga katika madhabahu hii, yani nilikuwa sisumbuliwi tena.
Mm. Mm.
Hata ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na mapepo? Yalikuwa yanakusumbuaje?
Yani ilikuwa yanakuja
Mhm.
yananichukua.
Mhm.
Sasa baada ya kukanyaga hapa, yani nikawa nakaa natumia maji
Mm. Hebu endelea vizuri. Yalikuwa yanakuchukuaje? Hadisia vizuri nani Jackie ili watu wafunguliwe. Yalikuwa yakikuchukua na kupeleka wapi?
yananipeleka huko.
Kuzimu. Mhm. Yakawa yanakuchapa. Eh?
Ndio.
Yalikuwa yanafanyaje?
Yananichapa.
Yanakuchapa.
Ndio.
Wakati gani?
Wakati kabla sijaja hapa.
Unachapwa wakati wa usiku, mchana?
Usiku.
Wanakuchapa tu.
Ndio.
Na watu wengine hawawaoni.
Hawaoni.
We unawaona.
Ndio.
Mhm.
Baada ya kukanyaga madhabahu hii nikawa natumia maji, nikaja hapa ukaniombea, nikawa nikilala naomba, lakini baada ya kutumia maji nikawa sisikii tena kitu.
Mhm. Mm. Mm.
Hata sasa hivi walikuwa wakija, lakini wanaona wavu, lakini hawawezi kunifikia.
Mm. Wow. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Wow.
Kwa hiyo sasa mimi hapa nikawa nazidi tu kuwa na imani na imani, naomba. Yaani wakiwa wanakuja sema Mungu wa mamangu nabii nisaidie, wanakimbia.
Mm. Mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wow. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya uponyaji.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amina mwanangu. Ah, hebu piga makofi kwa Yesu. Mshangilie Yesu. Hebu pokea na we wavu ukulinde ukutunze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aje, nini kilikuwa kinaendelea? Maana wengine wanaweza wakafikiria alikuwa anachapwa na nini. Kimbia, kimbia, kimbia mwanangu.
Jesus mama, Jesus baba, Jesus kanisa.
Is my everything mwanangu.
Mimi napenda kumshukuru sana Mungu kupitia huyu mtoto wangu. Anaishi na bibi yake kule nyumbani. Kuanzia mwezi wa 3 ili tatizo ndo nilikuja kulijua baada ya kuwa naongea naye kwenye simu. Akaniambia kwamba kuna watu wanakuja wanamchukua wanampeleka msituni, wanamlisha nyama za watu. Mimi nikajua tu atakuwa na shida nyingine, lakini nilipomwambia wazazi wangu akasema itakuwa ni mtoto.
Itakuwa ni utoto.
Itakuwa ni utoto. Lakini baada ya kuwa naendelea, saa nyingine nikimuombea anapigwa vibao vile vile wakati naongea na simu, kwa hiyo anaacha ile simu. Hata kama ni mchana, anasema ni usiku, lakini hata mchana alikuwa anachapwa kabisa.
Mm.
Nikiongea naye kwenye simu nasikia jinsi anakokimbia. Au saa nyingine yeye anaweza akachukua fimbo anapigana nao. Bibi yake anasema huyu ameshika fimbo anapigana nao.
Mm.
Kwa hiyo yeye anawaona lakini wao hawamuoni. Kwa hiyo tulivyokuja huku, alivyoingia kwenye hii madhabahu, nashukuru Mungu. Kama mama ulivyonipa ile maagizo kwamba nisimuulize maswala kule sana, niliachwa, kaniambia tuendelee kuomba tu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa namuuliza mara moja moja. Akaniambia sasa hivi nimezungushiwa wavu, wanakuja mpaka hapa ndani, lakini hawana shida na nyie, wana shida na mimi.
Mm. Mhm.
Wakitaka kunifikia wanaungua, wanakimbia.
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo unafanya nini? Akaniambia mimi namuita Mungu wa hema la makimbilio, alafu akishataja hivyo wanakimbia, lakini wamemwambia. Wamwambia unaringa na wewe mama yako, lakini tunasubiri siku moja tu ukifungua, akamwambia sijui ukifungua mlango huo wavu ukichanika tutakushughulikia vizuri. Ndicho kitu alichoniambia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, hii madhabahu imemsaidia huyu mtoto.
Hebu mshangilia Yesu, mshangilia Yesu,
Anasema yani hapo ananisubiri tu nifungue mlango. Nikamwambia sasa cha kufanya wewe endelee hivi hivi, hata ukirudi nyumbani endelea kuomba hivi hivi usifungue mlango. Akaniambia sawa.
mfanyeni mumvunje madhabahu haraka ndo arudi nyumbani. Piga makofi mazuri. Akivunja madhabahu wala hawatampata tena. Mshangilie Yesu tena. Mshangilie Yesu kwa shuhuda moto moto. Mungu akubariki mwanangu.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen.